Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na klabu hiyo kufanya mpango wa kutaka kumrejesha kiungo mshambuliaji wa kimataifa kutokea katika nchi ya Msumbiji. Hapa tukienda kumwongelea Luis Jose Miquissone. Luis Jose Miquissone ni winga machachari kweli kweli, aliwahi kuitumikia klabu ya soka ya Simba mnamo msimu wa mwaka 2020 2021 na aliweza kuonyesha kiwango safi sana akiwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi kunako michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika na kusaidia klabu hiyo kufika hatua ya robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na mara baada ya winga huyu kuonyesha kiwango safi, Simba wakaweza kumuuza kwa klabu ya soka ya Al Ahly ya nchini Misri na kiwango cha fedha ambacho kinakadiriwa kuwa bilioni 1.3 ambazo ndizo zilizomng'oa kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na mara baada ya mchezaji huyu kujiunga na klabu hiyo ya Al Ahly ya nchini Misri hakupata nafasi kunako kikosi hiko. Na kwa upande mwingine, uongozi wa klabu ya soka ya Al Ahly umeweza kumtumia kwa msimu wa mwaka 2021 2022 na mchezaji huyu hakuweza kuwa na maisha ya furaha kama alivyokuwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa taarifa zikufikie mara baada ya Al Ahly kumtoa mchezaji huyu kwa mkopo kunako klabu ya soka ya Abha ya Saudi Arabia. Mchezaji huyu ameweza kukasirishwa sana kwa sababu katika klabu hiyo ya Abha apewi nafasi ya kucheza awala. Mpaka sasa tunavyoongea, tokea ajiunge na klabu hiyo amefanikiwa kucheza michezo miwili tu na aliingia sabu mmoja, mwingine alifanikiwa kuanza. Hii ni kutokana na uwepo wa kocha Steven Van der Beek, na mara baada ya Steven kutimuliwa katika klabu ya Abha ya Saudi Arabia, mpaka sasa hivi mchezaji Miquissone hajapata nafasi ya kucheza ndani ya kocha mpya wa Abha ya Saudi Arabia. Mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 27 kwa sasa ameuandikia uongozi wa klabu ya soka ya Al Ahly barua ya kutaka kuvunja mkataba, na taarifa za ndani ni kwamba tayari ameshawasiliana na mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji, ambapo kwa upande mwingine Mohamed Dewji ameapa na kula kiapo na kusema kwamba dirisha dogo watakwenda kuongezea nguvu na kuleta wachezaji ambao watakwenda kuifanya Simba iwe tishio kunako michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu tayari Simba wameshafuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, na hatua hii ya makundi inatarajiwa kwenda kuchanja mbuga mnamo msimu wa mwaka 2023, kwa sababu kuna kombe la dunia hapa. Kwa hiyo mashindano haya yataanza mwezi wa pili mwakani 2023. Kwa hiyo katika dirisha dogo uwaga CAF wanaruhusu kuongezea wachezaji ama wale wachezaji ambao watakwenda kushiriki hatua ya makundi. Kwa hiyo Simba katika dirisha hilo dogo wakifanikiwa kumrejesha Miquissone, moja kwa moja watakwenda kumsajili katika orodha ya wachezaji ambao watakwenda kucheza klabu bingwa barani Afrika. Na za ndani kabisa ni Mohamed Gulam Dewji ameweza kuwasiliana na winga nyota huyo ambaye kwa upande mwingine mwenye pia ameweka nia ya wazi ya kutaka kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sababu anaamini Simba ni klabu ambayo imempa mafanikio makubwa kuliko vilabu vyote ambavyo amewahi kuvitumikia, kwa sababu amepita Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini lakini hakung'aa, akapita UD Songo ya Msumbiji nchini kwao hakung'aa, akaja Simba Sports Club akaweza kushine na kuuzwa katika moja ya klabu yenye historia kubwa barani Afrika, Al Ahly. Kwa sasa yuko Abha, ndio hivyo mchezaji huyo hana furaha na maisha ya klabu hiyo, na za ndani kabisa ni kwamba anarejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuja kuchukua nafasi ya Nelson Okwa ambaye ameshindwa kukliki katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Simba wenyewe wanakwambia kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika ndipo wanapoweka nia zaidi na nguvu zaidi. Kama ni mdau wa Simba, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na Miquissone kuonyesha nia ya kutaka kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Taarifa hizi umezipokea vipi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.